Huyu mai wetu sasa hivi tumpe talaka.
Huyu Simba huyu.
Yaani kama kuna uwezekano wa kutoa talaka hata moja, mai wetu tumpe talaka hata moja, tumpe talaka hata moja, kwa sababu haiwezekani mtu anagawa utamu kila mahali anapokwenda.
Yaani kwamba msicheze naye tena.
Kasagawa utamu kwenye mechi za kimataifa zote tatu, anagawa utamu. Kakutana na Mwangola kamgea utamu, kakutana na yule Mali kamgea utamu, kakutana na Mtunisia kamgea utamu, kaenda huku na Azamu anamgea utamu, akikutana na nani anamgea utamu. Sasa kila mtu anamgea utamu yeye. Ashakuwa mgawa utamu maarufu sasa hivi, yaani anagawa utamu ovyo ovyo, unaenda kumgea utamu mpaka Mtunisia.
Hamjapenda.
Ni hili sijapenda kusema kweli, yaani katika kitu kinaniuma ni mai wangu kugawa utamu mfululizo, akipumzika ni juzi kati kakoswa na mtu wa Morogoro, na wale watu wa Morogoro sio wame maskini ya Mungu walikuwa wakujilia.
Wewe hujapenda. Umeumia. Mtibwa.
Mtibwa alikuwa anajimegea na yeye pale. Hasa angalia, yani kwa mtu wa Morogoro tu alikuwa tayari ashalegea, alikuwa anaingia kwenye line. Huyu mtu ashakuwa mgawa utamu maarufu. Kama kuna uwezekano wa kuandika talaka, tamko litoke. Mwenyekiti Ali Shabani Kamwe, mwenyekiti wa Masimango, hili swala lifanyiwe kazi, ikiwezekana itoke talaka hata moja. Haiwezekani mai wetu anagawa utamu kiasi hiki.